Kikosi cha Gor Mahia ambacho kinatarajiwa kwenda kucheza hapo kesho katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa kwenye kushereheshwa kwa klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club.
Witi. Witi, naomba njoo nirekodi. Nilikuwa nataka kushauri kwenye display.
Kumbuka ya kwamba mnyama Simba Lunyas atakuwa hapa akinguruma hapo kesho katika dimba hili la Benjamin William Mkapa, ikiwa ni kilele cha siku ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, nikiwa na maana ya Simba Day.
Wewe unachanganyikiwa. Basi inabidi tukuite Wanda au Whitney. Najua Witi mtu anayejua.
Hawa ndio wapinzani ambao watakaokwenda kucheza dhidi ya klabu ya soka ya Gor Mahia, ambapo watakwenda kucheza mchezo wao hapo
Au Wanda. Kwa hiyo siku mtu akiniita mimi nashtuka, akiuliza nashtuka najua ni mimi.
Naomba simu yako mpenzi.
kesho dhidi ya klabu ya
Na hiyo
Ah, mimi sasa
soka ya Simba Sports Club, ambako mchezo unatarajiwa
message.
hivi nimetoka nishinda mimi nitafute kuwekea na mimi display.
baada kuchezwa baada ya utambulisho ya wachezaji mbalimbali wa klabu ya soka ya Simba Sports Club watakaokwenda kutumika kunako msimu wa mwaka 2025 2026 katika michuano mbalimbali, michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League, pasi kuwasahau michuano ya kimataifa nikiwa na maana ya tournament za CAF Champions League.
Hivi kocha nani anaitwa nani? Eti kocha wao anaitwa nani? Odhiambo Onyango.
Kumbuka ya kwamba mnyama Simba tayari amekwisha kukata tiketi ya kufuzu kwenye michuano ya kimataifa hatua mbalimbali, ikiwa akianzia kwenye preliminary round ambako anatarajiwa kwenda kucheza katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa.
Ile soba.
Mchezo wake wa kwanza utakwenda, lakini pia vile vile michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naomba. Maana sikasinganga nakaribia kushecheza.
Katika message. Au nifanye kwa niaba yako mwananchi. Nakwambia tuombe binti na wewe hapa mkote
Sijui kocha wao anaitwa nani? Oya. Daudi. Kocha wa Gor Mahia anaitwa nani?
shati hapa na yeye na mimi.
Oh.
Lakini sio mbali, sio usiku.
Mgeni.
Sasa mchezaji hapa. Nimeweka display ya dakika. Ushafahamu nini?
Na rekodi.
Mike umesha test eh?
Iko vizuri.
Ya jiposition.
Hayo ni maufundi mbalimbali ya wachezaji wa Gor
Yaani ukipiga kwa na nani?
Kia, simama kwa hivi.
Mahia, ambapo kama unavyoona wanaweka misuli sawa, nia na madhumuni kwa ajili ya kwenda kuwapa changamoto wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo
Hapa hivi. Kwenda hivi. Hem, jaribu kwenye hivi.
Ndio hivyo ndio hivyo.
kesho katika uwanja huu huu wa Benjamin William Mkapa.
Hem, rekodi dakika sekunde ngapi nije nione?
Sisi tuko hapa kwa ajili ya kukupasha na kukuonesha vile ambavyo wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club, wapinzani wao ndio hawa Gor Mahia, watakavyokwenda kucheza hapo kesho majira ya saa 11 saa za Afrika Mashariki na Kati.
Kawaida nikisema action sekunde moja.
Nipe nguvu. Sawa.
Wewe ndio position 3 nakupiga diani.
Tele.
3 2 1 0.
Yes, mtazamaji wa
Uko nakuwekea vizuri nakwambia action siku hizi nakwambia action na
tufanye chap chap tafukuzwa.
shoti sushi pata. 3 2 1 0.
Yes, mtazamaji wa Mwananchi Digital, hapa tulipo ni katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, sehemu ambapo tamasha kubwa la kimichezo la klabu ya Simba linakwenda kufanyika, na hilo ni tamasha la Simba Day, na nyuma yangu ni kikosi cha wachezaji wa Gor Mahia ambao wamewasili nchini kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Simba kwa ajili ya kulipamba tamasha la Simba Day ambalo linakwenda kufanyika hapo kesho kwenye uwanja huu wa Benjamin William Mkapa. Kama unavyoona vijana hawa wako vizuri na unaona wakifanya mazoezi yao vizuri kuelekea mchezo huo, na wanaonekana wamejiandaa vyema kabisa kuikabili Simba Sports kwenye mchezo huo wa kirafiki. Hawa ni washindi wa nafasi ya pili katika Ligi kuu ya Kenya iliyoisha msimu wa 2024 2025, bingwa akimaliza Polisi Kenya ambaye yeye atakwenda kuiwakilisha nchi hiyo ya Kenya kwenye mashindano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lakini Gor Mahia licha ya kumaliza nafasi ya pili, wao hawakuweza kushinda kombe la FA, kwa hiyo hawataweza kushiriki michuano ya kimataifa. Na hapa kama unavyoona ni wanafanya mazoezi kuelekea mchezo hapo kesho, na Simba ina historia na klabu hii ya Gor Mahia. Ni miaka 7 sasa imepita tangu miamba hao wa soka wakutane mara ya mwisho. Walikutana kwenye mchezo wa fainali ya kombe la SportPesa ambapo Simba ilipoteza kwa mabao 2-0 na kuifanya timu hiyo ya Simba kushindwa kwenda England kwa ajili ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Everton.
Naam, hicho kikosi cha Gor Mahia kutoka nchini Kenya kinafanya mazoezi hapa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club Sunderland Wanabijua, mchezo wa kilele cha Simba Day 2025, mchezo ambao tutakwenda kushuhudia ni kwa namna gani ambavyo Simba Sports Club wamejipambanua kuweza kushindana kwenye michuano ambao watakwenda kushiriki.
Katika tamasha hili la Simba Day tunapata kumbukumbu mbalimbali ambapo linakwenda kufanyika kwa mara ya 16 ambapo mpaka sasa wameshafanya mara 15 katika michezo hii ya kirafiki ambayo inachezwa kwenye tamasha hilo. Simba imeweza kushinda mara 11, imetoa
Kumbukwe Gor Mahia mara baada ya kufanya vizuri kwenye ile misimu ya mwaka 2014 15 wakaja wakapotea baada ya misukosuko ya hapa na pale nchini Kenya ambayo ilikuwa inahusisha masuala ya kimichezo na ligi yao kusimamishwa kwa muda.
sare moja pekee na ikipoteza michezo 4.
Kwenye hizi nyakati sasa ndo wameanza kurejea na wamejipambanua.
Mchezo ambayo imepoteza dhidi ya Victors, lakini pia Nairobi City 2012, Zesco United 2014 na 2021 ilipoteza dhidi ya TP Mazembe.
Na ukitizama kikosi chao kina mchanganyiko wa wachezaji wengi sana vijana, kocha wao kutoka nchini Ghana, lakini ina wachezaji pia kutoka nchini Ghana kama kina Morrison yumo hapo, mchezaji ambaye anavalia jezi namba 6, mchezaji raia wa Ghana.
Lakini Simba kucheza dhidi ya Gor Mahia, tunakumbuka pia nyota aliyewahi kutikisa katika klabu ya Simba kama mfungaji mashuhuri kabisa, nyota huyo ni Meddie Kagere.
Kwa hiyo tutarajie kuona burudani ya namna yake kwa siku ya kesho, na kwa namna ambavyo mazoezi yanafanyika, itoshe tu kusema kwamba wanapasha moto misuli, mazoezi mepesi haya ya kucheza cheza mpira ambayo nafikiri sio kimbinu zaidi ni kuchangamsha tu miili.
Baada ya mashindano yale ya SportPesa ndipo ambapo Simba waliweza kumpata nyota huyo, na kama unavyoona, nimekosea,
Hatujapata bahati ya kushuhudia zile mbinu kuona namna gani ambavyo wanaweza
si nimekosea?
Kwa ile si ulisema wameshinda mara ngapi?
wakamkabili mnyama, lakini itoshe kusema ni mazoezi ya kuweka miili sawa, kama unavyoona mtazamaji wetu.
Mara tatu, wametoa sare tatu. Maana umeweka hizo hesabu zako unaona kama inaenda
2009 mpaka 2024 imeshinda mara 11, imepoteza, imesare mara moja dhidi ya Express
Hizo ni one touch, one touch, one touch, unazunguka, one touch, unazunguka, kama
Yes.
na imepoteza michezo 4.
unavyomsikia mkufunzi wao anasema one touch, one
Sasa mimi nataka kufahamu
11,
touch,
wewe umeweka
11 ukijumlisha
na wanafanya haraka haraka kuharakisha
kwenye kuongea
moja, subiri, 11 ukijumlisha moja
hivyo vitu, kuachia mpira.
15.
ni 15. 15 ukijumlisha 4 ni 16. Tamasha ya 16 wanaenda kwenye
Na maana ni 17.
Na nikukumbushe tu ni uwanja wa Benjamin William Mkapa,
11,
11 jumlisha 4 ni 15.
uwanja ambao una historia ya namna yake
Ukiongezea hiyo moja ya sare 16.
16.
linapokuja swala la michezo ya kimataifa, hususan Simba Sports Club akiwa anautumia uwanja huu.
Ili tamasha la 17 sio la 16.
Amekuwa akifanya mambo mengi sana mazuri, na mara nyingi mechi nyingi ambazo amekuwa akizicheza kwenye uwanja huu zimekuwa zikiwa upande wake, pasi na kujali ni mchezo wa kirafiki ama ni mchezo wa kiushindani ambao unakuwa na chochote kitu ndani yake.
Wamefungwa mara 4, wamesare moja, wameshinda mara 11. Ile tachanganya, sina shida.
Na ikumbukwe ni utaratibu wa Simba Sports Club kuwakaribisha wageni ama timu ngeni kutoka kwenye nje ya mipaka ya Tanzania kuja kushiriki kwenye tamasha lake la Simba Day.
Yes, ni maandalizi ya kuelekea tamasha la Simba Day ambapo linakwenda kufanyika hapo kesho kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na nyuma yangu kama unavyoona hivi ni kikosi cha Gor Mahia kikifanya mazoezi yake ya mwisho kuelekea mchezo wa kirafiki utakaochezwa hapo kesho kwenye uwanja huu dhidi ya Simba ili kulipamba tamasha lao la Simba Day.
Na kama unavyoona Gor Mahia ambao wanafanya mazoezi ya mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Simba Sports Club. Itoshe tu kusema utakuwa ni mchezo wenye kuvutia, kwa sababu Gor Mahia ni moja kati ya timu ambazo zimejipambanua kweli kweli kuweza kushindana kwenye michezo hiyo.
Na kama unavyoona vijana wako vizuri humu, kina Austin Odhiambo wapo na wanafanya mazoezi kuelekea mchezo huo. Simba kesho itacheza mchezo wa